Releasing statement. Seka mimi niko nilienda Amerika lakini sikupatana na Diddy.
Eh.
Sikupatana na Diddy.
Ah, mbofu umeona njia yangu.
You guy pia mita.
Ati?
Ila yetu.
Eh?
Nilikuwa New York, nilikuwa inanikujia.
Eh.
Au kwanza the fact niko na
Eh, you
Ah, eh.
nikicheza ngoma za Biggie, niko like okay.
eh.
Yeah, okay. Juu ile time ulisema ulipigwa street gani picha?
You guy nimemwe. Eh.
Azilikuwa Masi.
Masi, eh?
Masi ni Brooklyn.
Oh.
Okay.
Yeah.
Eh, basi itabidi nikae rada hata hizo raya za majuu.
Mm.
Kama wako hivyo mzee, itabidi nikae rada. Hata ile time naenda US you guy.
Mm.
You guy nikiona Jay-Z naambia Jay-Z relax. Come be close Jay-Z.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
You in the comments say my name. Himothy.
Alafu wewe, kabla tuanze, wacha tukuremind kuwa hii weekendi uko na an all weekend pass to the Premier League. Hiyo ni courtesy of GoTV. Ukiwa na GoTV Plus ile na go for 999 shillings only, unaweza umewatch games zote za the Premier League. Hii ni hii weekendi, of course the biggest game ikiwa ni Manchester City versus Arsenal. Alafu pia kuna games zingine ndogo ndogo kama Chelsea versus tuambie jo. Ha?
You guys, that's a big, big opener, you guys.
But it's West Ham, you guy.
Yeah.
Hey, early kickoff, you guys. Ndio ina set pace, cho.
Chelsea.
West Ham.
Ogopa alikiko.
Last time tulinyesha hizo raya 5-0.
West Ham.
Mm.
Hey, tano.
Okay.
Last time ni last time.
Kwa nini kwa imehappen hiyo siku?
Yeah.
Kwani like
No, just we were playing. That's what they were playing against us. That's what happened. Na inakaa ski, so tuna open now.
okay, damn.
Yeah, it's a big game, man. Sijui ingine.
Okay. Yeah, but kuchanua tu ase tu like an all weekend pass 999 shillings.
That is a big game.
Mm.
Yeah.
Ubaki umecheki games zote. Mr. Danganya wase niko super nervous about Sunday and I don't know what to think cause kitu moja naweza taka kublame Arsenal, lakini kwa Italy Thursday night alafu tuna travel all the way back kucheza na Man City.
Mm.
I don't think it's a good idea.
Mm.
Lakini siwezi teta. Saizi kile mimi nangoja tu ni kuambiwa the Premier League has decided that Manchester City for the next 10 seasons wataanza na minus 20. Hiyo ndio tunangoja tu kusikia.
Aya.
Eh.
Unajua charges zinaendelea
Eh.
Oh, bado hawajapatikana na hatia lakini, si ndio?
na hiyo kesi. Ndio imeanza kusikizwa.
Mm.
So kuna wasa wanasema wakuwe relegated na kuna watu wanasema wakuwe deducted points for like washashinda seasons ngapi?
Since ishi ilikuwa
Yeah, I think wameshinda mara kadhaa.
wameshinda kaa sita
So mnaweza
Yes, kwa Pep peke yake amepatia 4, si ndio?
nne.
Alafu I think
Manchi ulikuwa unaitwa Mancini?
si Pep amepatia 4 ama amepatia 5?
Mancini, Mancini.
Tano. Tano.
Pep ashapatia 5, si ndio?
Mm.
Ni tano.
Mm.
Cause kuna moja alafu ikaruka, alafu akapiga 4 zimefuatana.
Yeah.
Mm.
So uko na 5 plus walikuwa na 2 before.
Mm.
So wako na 7.
Mm.
So for 7 seasons deducted to 10 points every season. Miss Gatai.
30 you guy.
So no,
Wakichukua league for yeah?
30.
if they do that, nini runners up,
Yeah, no.
are they declared like au ndio walishinda?
Of course, yaliyopita si ndwele.
Mm.
So ama si nini inakuwa hivyo?
Yeah, tugange yajayo.
Yaliyopita si ndwele.
Isipite,
Yeah.
Yeah.
ndwele sipite.
Ya no, ni ya ndwele sipite.
Ya ndwele sipite.
So si ya ndwele sipite, nasema for future seasons like this season, next
Yeah.
Mm.
Okay.
season, hakuna haja kuwanyang'anya. Mi tukipatiwa last season haitakuwa na the same excitement na
Haitakuwa na ya yeah.
Okay.
saizi ni 10 points wametolewa, wakiwashinda they deserved it.
Mm.
Najua.
Okay.
Mm.
Mi na feel hivyo. But all weekend pass vile tumesema Premier League, baki umeingia kwa GoTV Plus, chap chap eko nene.
Eko nene.
I can't.
So wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen. Of course the biggest news imekuwa ni story na P Diddy, and P Diddy bado ana make headlines. Saizi inasemekana kuwa anaenda kuwekwa on suicide watch, which I'd understand.
Mm.
Usha notice ukikuwa mdosi mtu anza kuwa na za ovyo, si ndio?
Mm.
Saizi nikikuuliza do you have favorite sheets za kulalia, unaweza sema uko na like satin sheets ama unajua silk sheets,
Ama silk sheets, Egyptians.
Mm.
Egyptian, unacheki hiyo sheet yote unakuwaga nayo juu ni mdosi na unawe ni mjinga.
Mm.
Yeah.
Alikuwa anasema ako na hizo shits.
Niko sure haezi
Yeah, hawezi kosa.
Hawezi kosa.
kosa.
Na hata akikosa ile jela yuko saizi.
Eh.
Juu amepelekwa hiyo burungo inaitwa sijui Brooklyn,
Nimeona ni hell something.
ni noma.
'Cause huko waenda for even a week without power.
Oh, okay.
Iko dilapidated hiyo design.
He likes the darkness though.
Iko ni mbaya, as in ni maloya wake wana maloya wake wanatry kufight at least atolewe hapo apelekwe ingine.
Niliona inaitwa Hell on Fire.
Ni mbaya.
Yeah, ni mbaya.
Si hapo ni anapelekwa kwa environment ako familiar with you guy.
Mm.
Doing shit in the darkness.
But yeah.
Yeah. But sasa inasemekana atakuwa on suicide watch.
Yeah.
Another thing that nimesikia ni even within jail itself yuko na some level of protective custody, but sasa shida ni nikaa iko shu inakuwa ni single housing unit ama
Mm. Mm. Mm.
Shoe program nigga.
ni whatever inakuwa what housing unit ile sasa ni yeye peke yake, which is bad because now you're in your mind na
Mm. Mm.
Okay.
ukiwa kwa kichwa yako, that's when now una need hii story ya nini mental wa make sure awezi jidedisha.
Mm. Mm. Hapo sasa ndio wanachukua belt. Mm.
Asi bedsheet wametoa. Bedsheet wametoa.
Oh, ni zenye zinakuanga the walls are padded and shit.
Mm.
Uko, hata ukijaribu kujigongesha hivi.
Yeah. Like lazima
Alafu bedsheet zimeshikanishwa.
Mm.
Usijinyonge na bedsheet. Unajua kuna raya inaweza jinyonga na bedsheet.
Yeah.
Yeah, so ni serious hivo. So nilikuwa na watch like a certain ABC documentary juu ya raya isiyo ya kawaida, lakini pia in the process nikakumbuka kuwa kuna msanii kutoka mashariki East, yeah, Afrika anaitwa Diamond.
Mm. Ya Afrika. Mm.
Diamond ashaiendaga na wakachil na hii raya isiyo ya kawaida.
Mwimbaji tajika.
Hebu ambia hii raia aseme alienda wapi?
Yeah.
Alienda wapi? Si alienda mle.
Ah. Haya, alienda mle. Alikuwa mle. Mle katika party. Mle katika party ya Diddy.
Tamasha hivi.
Eh.
Yeah.
Wa TZ ndio wametoa hizo you guy. Wamesema Mondi atueleze. Mondi aeleze. Chupa ngapi za mafuta alizopewa mle? You guys check kwa ma comments jo.
Hiyo alikuwa.
Anaweka picha yoyote. Unasema tumekubali lakini Mondi chupa za mafuta ziwapi?
Sawa, wacha tusikie. Kuna ile time Diamond after atoke huko alikuja akapiga interview fulani.
Mm.
Wasikie hiyo si ya kuposti jo. Wacha turudi nyuma kidogo jo.
Si ya kuposti.
Si ya kuposti jo.
Nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti kwa sababu yana future inayoendelea mbele.
Okay.
Yeah, yanaficha yanayoendelea mbele. Sasa nashindwa yanaficha ile featuring ama yanaficha ile kuficha.
Mm, mle.
You guys see featuring you guys.
Yeah.
You guys ni kuficha. Kuziba anything. Yeah.
Mm.
Kuziba, alafu unajua Diamond ni ka exotic African breed.
Nani anaona hiyo rasa iko like hii?
Hey, you guys, le jeje nini jeje, you guys na why? You guys. Diddy akisikia tu hiyo jeje.
Jeje, dalidi jeje.
Oh, jeje, but jeje.
Anajua maybe that's the closest to Jay-Z sasa I get, eh? Yeah, so
Okay. Yeah.
asa aliendaga kwa keja ya Diddy, na pia u best yake pia alisema.
Mm.
Acha tusikie vitu best yake alikuwa anasema juu ya story.
Akamwambia vipi uko Afrika? Anamwambia Diamond, uko Afrika vipi huko?
Mm. Mm.
Kuna magorofa, kuna jangwa tu.
I see.
Akamwambia, unaelewa?
Eh.
Siku akamwambia Diamond, hebu muoneshe unyama wako akujue wewe nani.
Eh.
Sasa tukawa tunamuonesha event zile, come on.
Eh.
Huyu ni wewe.
Eh.
Anaonesha zile ambazo Diamond vijiji vile heshima anayopokelewa nayo Afrika.
Yeah.
Come on. Akamfukuza yule mtu anayemfanyia massage pale tena nini. Twende ndani. Ndio tukaingia kwenye ile jimbo lake kule uani, kutana na watoto zake wawili.
Yeah, twende ndani.
Massage.
Mm.
Alafu after waende ndani. Sasa unajua, at least unajua what the baby oil. At least part of the baby oil is used for massaging.
Yeah, shikana ni massage pale.
Yes.
Yeah.
So tunajua Diamond alienda huko,
Mm.
Yeah.
but pia msee mwingine tunajua ni the African Giant. Na after the African Giant aende na meet na Diddy, aliend up like sasa anajaza Madison Square Garden.
Mm. Mm. Mm.
Sasa swali ni, je, Diddy?
Mm. Si unajua.
Aha.
Naambia kuna nataka Madison Square ka Square.
Alimdidil? Yeah.
Hey, Burna Boy.
Burna Boy alienda paki blow up after a meet.
Mm.
Alafu unajua mshacheki kile shit le musemaga ile ya J, ati I
After meet na Diddy.
Mm.
never go broke, my name got two.
Jeez.
Jeez.
Yes.
Mm.
Unajua Diddy has 4 D's. Lazima wapatiane D moja.
Ay, ay,
Just
Yeah, he's puffing you.
ay.
yeah. But history ya Diddy, of course, kuna the funny part na kuna the sad part, and the sad part ni of course ile damage alifanyaga wase wengi. For example, kuna story yake na huu mse alikuwa anaitwa Shine. Shine alikuwa like a fake Biggie, so walikuwa wanatry kumake like the next Biggie, alikuwa anatumia mpaka sauti ya Biggie na vitu kaa hizo. Na kuna time Shine alienda hapa akienda jela, na alikaa jela for some time, eh? And majuzi amepatia na interview juu hiyo story, akiambia wase jo, it's not what people think it was, 'cause kuna wase utrai kuifanya ni kama walikuwa the same level na walikuwa mabeste na vitu kaa hizo. Cha tusikie vile Shine.
When I was a 18-year-old kid, just wanting to do nothing other than make my mother proud and make Belize proud and do what all of us want to do, be recognized for our talent and take over the world. I was defending him, and he turned around and called witnesses to testify against me, and he contributed, he pretty much sent me to prison. So that is the context by which you must always describe that relationship. Yes, I forgave, I moved on, but let us not pretend as if I was in Miami for Thanksgiving and Christmas.
Well, I saw you spent a birthday with him once.
So mnasikia jo? Yeah, anasema hivyo. So alikuwa msemi yang hiyo story nilienda nimecheck hiyo documentary. So inasema vile nika fight ilitokea kwa club, alafu anasema vile nani mwenyewe akatoka, Shine alienda pakishikwa, alishikwa na gun. Akina J-Lo akatry kuhepa, so J-Lo na Diddy wakahepa, of course kwa mbele wakashikwa. Alafu J-Lo ati madhaki alikuwa amejam kabisa. Madhaki alijam, alikuwa amepiga simu kama amejam kabisa. Alafu charges za J-Lo zikadropiwa. So charges za Diddy zikabaki na Shine. Eventually za Diddy zikaniniwa, Shine akaenda up, yeah, akaenda up amedo close to 10 years, eh?
Shine akaishia. Damn.
Mm-hmm. Shine somewhere else.
Yeah.
Eh.
Alafu kumaliza je, ama ni Shine minus the baby oil, eh?
You guy. Mm. Mm.
Man.
Maybe I shine because of that.
Yeah.
Yeah, jo.
Kwa hivyo ni
So
No.
mnyama hivyo msee.
yeah. Ira yeye alikuwa
Mm.
Mnyama na kuna wale watu maybe walienjoy watu kaa kina Diamond, ukiona vile wanaongea ni kaa hawataki hizo stories
Mm.
Yeah.
zitoke juu ni nini, kina
Eh, hata mm. Lakini naona Diamond siku moja atakuja kufungua roho.
hiyo kufungua roho aseme.
Mimi nikimcheki tu you guy. Ile kuna siku tu atakasia na Zuchu.
Hata nani?
Unasema, "Ah, wacheni niwaambie ukweli, Zuchu kilichomkasirisha." Mm. Mm.
Kilichomkasirisha ni
Kule Miami Diddy kanishika ngamwambia sasa mimi na Zuchu. You guy atakuja kufungua roho vile naona.
Msitulie.
by the way, but shida ya Afrika ile pride tuko nayo.
Yeah.
Imagine tukaa Burna Boy sahi kutoka aseme found out the true meaning of when the bedu di enter body.
Mm. Ta-da-ta-ta-ta.
Yeah.
Ay, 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 ay.
Hizo mtu kufaga nazo
Eh?
Si ndio? Kuna
hizo.
Yeah.
zingine inabidi tu.
Kuna
Eh.
Ah, hizo.
siri jo unakufa nayo. Hii the only reason itafanya upatiane hii siri ni settlement.
Eh, lakini
Unajua kuna ile settlement utakuwa tu like, yeah, nilitopa matako lakini mimi ni tajiri, ona teseka bana.
Yeah.
Sina ukimwi.
Nilitumia matako, unatumia akili kama matako.
Wewe unatumia tu kukalia.
Yeah, I literally worked my ass off.
ile unasema Waafrika hawezi fungua roho.
Yeah, cheza.
Ay.
I feel like nini kuna itakuwa tricky sana.
Yeah.
Like ile level washafika kuspia vile raya zitakuangalia. But us wengine wanatokea jo. Ka ile raya na Lil Rod jo.
Mm.
Lil Rod jo anasema jo alirecord album jo. After record album akaamua jo panua pia matako.
Eish.
No.
Eh.
Akapatiwa a big rod jo.
Some road, eh?
Yeah. So Lil Rod alikuwa na die $30 million.
A big road.
Mm.
Yeah.
At first it looked like a bullshit case, lakini right now
Mm.
Mm.
Yeah.
Mm.
kuzira ilikuwa gangster jo.
Mm.
Kuna mse fulani anasema jo alibidi transfer shares zake za bad boy.
Mm.
Alitokea na baseball bat jo.
Mm.
Mm.
Yeah, akamwambia I'm a bad boy. Mse aliandika haraka kabisa.
Eh.
Shit.
Oh, kwa hivyo alikuwa gana vunja mpaka raya za kawaida.
Mse alikuwa na live the gangster life. Yeah, hapo na.
Mm.
Na huko neti basi katamnukia mbaya. Juu kama ashapeleka mtu jela unajua you guy. Huko inaweza mnukia.
See, that's why anafichwa.
Mm. Eh.
The reason why anafichwa ni juu ya hiyo kuna watu wanasema like even kumdedisha ita na ni ya gangster points, unajua hivyo?
Mm.
Mm.
So like lazima afichwe. Alafu kuna hii ngoma moja aliandikaga, "Send the cops, the DA and the feds to come get me.
Mm. Mm.
Cats wanna leave me for dead, you coming with me."
Mm.
So watu wanasema as soon as aliarestiwa, akina Kevin Liles jo akakumbuka like, "Shit, you coming with me?" Because wasa wameresign.
Mm.
Kuna Warner Music Japan president
Ah, yeah.
Mm.
anaitwa Kaz Kobayashi ameresign.
Mm.
Kuna Kevin Liles ameresign, na kuna msee anaitwa Randy Goodman, CEO of Sony Music Nashville, pia na step down.
Mm.
Hii yote imehappen after Diddy kuwa arrested.
Mm.
Ira iko na tapes, najua hivyo?
Mm.
Mm.
Kuna tapes ya hizi vitu zote.
Mm.
Mm.
Alikuwa na shikilia wasee unknowingly, yeah.
Besides the baby oil. Mm.
Wewe ulikuwa ukisign nini, ukisign tu, hata si NDA, ukisign na Bad Boy Records,
NDA. Mm.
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 Bad things.
as una sign jo, then the next thing jo ni wewe ndio umechoreshwa saba jo, ukipokea jo,
Mm.
Oh shit.
I'ma give it to you.
ukisign check yako ya $1 million, afterwards naambiwa jo, buda jo, itabidi urelease hizi album for the rest of your life, kasi hivyo tuna release it.
Mm.
Oh
Wa,
So of course
shit.
wa, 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 wa.
una nini, so alikuwa na record wase mkitendewa Kihibrania na mkitendea na Kihibrania, wacheki.
Mm.
So ilikuwaga that bad that I think kuna day moja anasema alijiwatch, hakuwa naamini jo.
Mm.
Mm.
Achiki like ulikuwa na pass out jo,
'Cause under influence, yeah?
Mm.
yeah, ukiwa under influence.
Mm.
Damn.
Ilikuwa raya moja,
Oh, alikuwa na spike pia raya.
Mm.
yeah.
Mm.
Pia raya alikuwa napenda rasa mbaya.
Mm.
Sikuna hata hii raya, kuna raya fulani, boy fulani alikuwa na alikuwa I think was Simon. Naga, kulikuwa na comedy kaa hiyo back in the days.
Mm.
So boy alikuwa anaulizwa, alikuwa anasema ati never go to Diddy's parties, like nini, sijui with a new booty, kitu kama hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Then anauliza like, hey, booty ya nani jo, like ya ati sasa nisiende kuona dem yangu? Akaambiwa si we na dem yako, we mwenyewe usiende, Diddy anakudai jo.
Mm. Mm.
Eh,
Yeah, Diddy.
Mm.
you guy, jo, ira jo.
Ndio akwambia sikuja usiniletee kiburi.
Mm? Eh, you guy.
Yeah, jo. Diddy alikuwa anaambiaga wase kwa Rapture, unaambiwa like, your new special, we can make it special.
You guy, jo. Si niliona Kevin hata hapo ananilingiza baridi mbaya.
Mm.
Yeah.
Eh, nilimuona juzi, ilikuwa ni jana kwa YouTube. Akiwa na Diddy, you guy, kwa bash.
Mm.
Wacha msikie hii raya jo ikienjoy Diddy jo. Hii sasa ndio kitu inanikatia na hii kucheza Instagram na nini ikuwa kirahisi.
Mm.
Gotta say no to Diddy. If it's new booty in the building, you know he gonna get it.
Don't take your girlfriend to a Diddy party.
Nigga, you can take the, but he wants you.
Damn.
Yeah, jo. Diddy alikuwa anapenda rasa mbaya.
You guy, jo.
Damn. Na Diddy na mtaa gani?
Hii. Mm? Mm.
Alikuwa msa New York, si ndio?
Na city gani?
Harlem, yeah.
Mm.
Msa New York, yeah.
Harlem.
Mm.
Oh, you get.
Eh.
Wacha hii ndio mtu releasing statement. Seka mimi niko nilienda Amerika lakini sikupatana na Diddy.
Hey.
Sikupatana na Diddy.
Mbofu umeona njia yangu.
You guy pia mita.
Ati?
Ila yetu.
Eh?
Sisi nilikuwa New York, ilikuwa inanikujia.
Eh.
Au kwanza the fact niko na nikicheza ngoma za Biggie, niko like okay.
Hey, you
Yeah, okay.
Hey, you guy nimemwe.
Ile time ulisema ulipigwa street gani picha?
Eh.
Azilikuwa Masi.
Masi, eh?
Masi ni Brooklyn.
Oh.
Okay.
Yeah.
Eh, basi itabidi nikae rada hata hizo raya za majuu.
Mm.
Kama wako hivyo mzee, itabidi nikae rada. Hata ile time naenda US, you guy.
Mm.
You guy nikiona Jay-Z naambia Jay-Z relax. Come be close, Jay-Z. Hey, you guys siwezi jua, you guy.
Eh.
Vile ila imebonga juu ya Jay-Z, imefanya saa lazima tuulizane hii swali jo.
Eh.
$500,000 or a dinner with Diddy? Yeah. Nakumbuka ile ujinga.
Oh yeah.
That stupid question.
Yeah, stupid.
Unaikumbukaga? Because a dinner with Diddy, hey, utakubali jo.
Mm.
After hapo jo,
Yeah.
Hiyo namba.
you need therapy.
Yeah, man. Your dinner is on the line, man.
Hiyo 500, yeah, hiyo 500 haitatosha kuku.
Haitatosha.
See therapy.
Haitatosha.
Alafu kwanza hii ni or.
Mm.
Sasa unachiki inaonyesha hata hakuna 500,000.
Mm.
Mm.
Una need therapy.
Mm.
Lakini ile ya kijaka ni siandapi.
Liquida.
Oh shit.
Yeah, it's so ni msesiwezi one
Hey, Diddy.
Cause
huruma.
Mm.
kuna msee nini alikuwa kwa interview juu sahii wase wana try connect all dots.
Mm.
Kuna place alienda akaulizwa, "Hey, we heard that you've been throwing kick-ass parties, sijui nini nini nini."
Mm.
Akaambiwa, You want us to play you some tape?" So si akachezewa recording ya nini, One of vile alijirecord akiwa kwa party yake.
Yeah. Oh, okay.
So alikuwa anaambia msee mwingine, "I like how you do that, man. I like how sijui nini, it's scrambling for shit."
Oh, okay.
Damn.
So akiulizwa ako like, oh, nile anaka nini, anaka startled yani.
Kuna the infamous.
So what did you mean? Akasema like, "I don't know, I don't know, I don't know." Akajifanya ni
Well, umesikia hata kina Diamond wakisema hatukupiga picha. Inakaa the first rule ni usipige picha.
Yeah, usipige picha.
Usirecord kitu
Usichome picha.
Oh, uingiagi
yoyote.
All the pictures.
na phone, si ndio?
Yeah, niko sure jo. So unaingia ukiwa ndere.
Oh. Oh, eh.
Yeah.
Mtu ana record hapo ni
Hey, you guy.
The only thing unapatiwa ni baby wipes
mmoja, ni daddy.
Eh.
na baby oil.
Na oil.
Baby wipes ni make sure that ass is sparkling.
Eh, you guys.
Like Django shit.
Eh, basi Diddy ni hatari basi. Diddy ni hatari. Kama unasema raya zimeresign juu yake, inakaa hizo zote you guys zilimaliza kila mtu ka oil kamoja kamoja you guys.
Yeah.
Alafu kuna nini ingine hapo? Kuna clip fulani hapo ka video. Nani akiwa kwa nini, kwa ocean, Meek Mill.
Oh, kwa swimming pool.
Kwa pool.
Kwa
Kwa swimming pool
Ni kwa
swimming pool.
jo.
Ni kwa pool,
swimming pool.
Yeah.
eh.
Alafu sasa
Amekelea rasa jo.
You deserved it. You deserve it, daddy.
is waist down ndiko kwa maji, alafu ingine amejisupport hapo.
Na
Anaambiwa hey, after nini hicho, after rasa kuakiwa tena cool off.
Yeah, jo. Kulikuwa na hiyo rasa ikiwa nini, alafu mlichekile moja ile Meek Mill na yeye wamevaa shati same, alafu kuna kadwarf, alafu swali ni God only knows what happened this night.
Oh yeah.
Yeah, ichekini
I think Adolf niko kalikuwa naleta baby oil ikiisha.
Eh? Yeah.
kadwarf jo.
Eh? You guys, yo. Eh.
Maybe walitendea kadwarf kitu fulani jo.
Maybe kalikuwa refu.
Zi, si naona nani ameka grab.
Alafu nika
Eh, Diddy ameka grab. Cheki mkono you guy.
Sino nakwambia jo kadwarf.
Kama amegrab ka dwarf jo, ni kama ako ndo kalikuwa ka side chick.
Lakini we mwenyewe jiulize, as a grown ass man, eh?
Shit. Oh fuck.
Since when did grown ass men start wearing like the same?
The
Umecheki kila kitu.
Same shirt.
same man.
Like na understand zote mbili zingekuwa Sean John na ni different colors, na understand. Lakini jo unacheki jo the same Sean John matching shirts.
Matching shirts. Hiyo ni mtu na boyfriend yake.
Yeah jo.
Shit.
Alafu unacheki kuna raya inauliza.
Umecheki vile ameshikilia ka dwarf hapo? Ameka grab akaezi hapo.
Kuna raya inauliza Meek Mill zile za when are you coming to Kenya? I'm like no.
Yeah, Joe, no.
Unajua reason yangu nini? Kwanza raya like, simdai jo Meek Mill jo si akuja iko nini? Unataka vitu zinike wapi? Diddy amefanyia vitu zingine.
Yeah, Akadolf, lakini Akadolf kanaka he's looking forward to a good night.
Kadwarf kamefurahi mbaya, alafu ameka grab kuka grab. Akaezi move.
Diddy jo alikuwa hacheki nao. But hii raya ni criminal. Vitu zile amedua na deserve jail sentence. Simse yo kwanza kunini madem kama amepass out na
Yeah, that's
Hadi Japolo, man.
wasee pia like mi jo, inasemekana jo alipita jo na TD Jakes jo.
Hey, you guys.
Wali blessiana jo.
Hey, you guy, kama alipita na TD Jakes.
Lakini wewe ni nibamba. Hiyo tape ikirelease hiyo. Ni za bambika.
You guy unajai.
Raha za Kenya unajua ni ngapi ziliendaga kuona TD Jakes na alikam Kenya?
Mi pia nishaenda, wewe unasema raya gani jo?
Yeah.
Nishaenda crusade jo. You guy na nika receive. Eh?
Some TD jokes.
Pause.
Eh?
First pause. You receive.
You guy, unajua alikuwa hata zile za receive you guy.
Yeah. Uli receive nini?
Si unajua raya zinaanguka. Sasa mimi niko hapa I'm receiving. Sikuwa najua hii raya ni ya kureceive jo. Kumbe imetoka kureceive kwa Diddy. Juu nakumbuka aletagwa hapo Huruma. Kuna siku alikuwa ameshika hapa Kenya.
Yeah.
Kuna time alikuwa ameshika, ile time kulikuwa na TV station ilikuwa inaitwa Family TV. Alikuwa atokea hapo karibu kila jioni. So tukamjua you guy. Akaletagwa Huruma you guy crusade. Nikasema lazima naye niko na msee wa US you guy. Hata vile sikufika hapo mbele. Juu hata nifike mbele nimuone kabisa jo. Analia receive you guy, na receive yo my blessings. Those who are sick receive you guy.
Yeah.
Ay, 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 ay.
First time kulearn about hizi stories za TD Jakes ni way back, hata before COVID, eh?
Mm.
Kuna ka angry nani, ka televangelist, I think akaja make it in the US.
Mm.
Saka anasema TD Jakes getting fire in the body, getting fire in the body. I didn't know.
Yeah. Oh.
Niko shanga hii raya jo. Hizi raya mbili, TD Jakes na Diddy. Ukaambiwa ni raya za rasa unaweza watetea jo.
Mm.
Yeah.
Nikashanga TD Jakes kuwekwa sijui nini. And then baadaye ndio naona ati sasa kuna wale wase like after hizo mapati zake tinani pia TD Jakes frequent.
Yeah, hizo ma freak off jo.
Freak offs.
Alafu sasa nini mnafikiria TD Jakes akiamua kutestify against Diddy? Si Diddy unajua anaweza kuwa na one line to use. Go like, "TD Jakes, how can you do this to me after all the shit we've been through?" So TD Jakes saizi itabidi hata nani, mnakumbuka hii, kuna hii bar ya Juliani waga nasema ni classic, eh?
TD Jakes aliturn the other cheek.
Unakumbuka ile mahanga iko manga haiko, manzi tubaki mabeste sikugusi hadi nikuvalishe pete, ni showboy ana reason hivi ni kushow nywele kwa kichwa ya TD Jakes.
Cool.
Kumbe ile nywele kwa kichwa ya TD Jakes ni ndevu ya P. Diddy jo, ilianguka by accident. Shit.
Lakini huo buda manzi ametumess.
Shit, but Jesus, yeah, Jesus alisema ukislapiwa, okay, turn the other
Ametumess.
Turn the other cheek.
cheek.
Yeah.
Yeye alipatiana two cheeks.
Yeah, spread. Yeah, jo.
Hizi cheeky motherfucker.
Damn, but wacha ni raya ibaki imekapitia.
Wow.
But kitu moja jo ile nimekuja kudiscover jo, US jo pesa iwezi kusave jo.
Yeah.
Unajua Kenya kuna a certain level of money ile you just get away with it, najua like ukiwa na pesa ya Diddy hapa Kenya, ai kutakuwa mpaka na video evidence, but a judge yuko, "Not guilty, you are the guilty one."
Yeah. Yeah.
Ay, ay, ay.
Wewe ule umepeleka kesi ndio unaarestiwa jo.
Yeah.
But sasa States iraya ni hivo. Saizi we try kumagine solitary confinement, alafu nini juni RICO charges, eh? Inasemekana anaweza lose kila kitu, unajua hivyo. Kusasa kile inaenda kuhappen ati property yake yoyote, as long as even part of your legit money ilitumika kwa history ya sex trafficking na ikagrow kitu yoyote, hiyo sasa ni proceeds of crime. Inamaanisha do yote inawezachukuliwa, hakuna kuseparate ati hii ni do ya ngoma na hii ni do ya, so ati watoi wake wataenda PS na do, but hata kuwa dosi vile walikuwa wacheki.
Naweza chukua. Yeah.
So unakumbuka
Na zile zenye
'Cause sex trafficking
generational wealth,
za kuuza mziki bado watachukua.
yeah.
Kama zili
Nasema kama sasa ataendelea kuuza mziki.
Sino, sasa unajua, wacha nikuambie sasa kitu mbaya na States. States siku hizi ukikansoliwa umekansoliwa. Kuna siku moja nishaamka tu niko like, nishaamka siku moja niko, "I want to listen to some R.
Ataendelea kuuza mziki?
Kelly." Hakuna buda jo, hakuna R.
Hakuna wapi?
Kelly.
YouTube.
Akina Spotify, Spotify, hata YouTube niko sure isha. Angalia ka YouTube, ka YouTube iko si
Wanakuanga wanaekanga mix za
ni mtu ame
monetized.
msee mwingine.
Yeah.
Like si yeye.
You guys, siku hizi unakansoliwa jo.
Si yeye.
Yeah.
Kwa hivyo R. Kelly hana kitu kabisa siku hizi.
Hii ni nini? Hii si ni Apple Music.
Hata ana catalog.
Search R. Kelly jo, hii ni Apple Music.
Hata ana catalog.
You guys, sasa locked in the closet ndaisikililia wapi?
Hakuna jo, you guy. Baki kwa hiyo.
Kama huku download.
Una type hapo tu jina jo. Uone R. Kelly. Hakuna R. Kelly jo.
Guys,
So hii raya pia at some point ita disappear jo. Like una disappear. So familia yako ile ilikuwa, that was generational wealth.
You guy yuko, you guy.
It's no longer generational.
Yuko, you guy.
Search. Oneka kuna ngoma zake. Oh, saizi ziko.
Ziko, you guy.
Kuna time hazikuwa.
Yeah, remix to Ignition. You guy,
Oh.
But ni ya nani?
You guy unajua nilikuwa
Unapata ka
Okay.
nimependaga
si yeye like
Kuna siku nimetafuta hii raya na sikuipata jo.
yo movie ya body like a snake ma hizo nazipenda mba.
Top songs.
but by who? Ni yeye.
By who?
Albums.
Inaweza kuwa ni mtu featuring R. Kelly.
Ni msee
Ndio
Oh,
amepost hizo, but it's not his account.
nacheki jo, natry kuangalia ni album zake.
Yeah.
Oh, album ziko.
ni yeye.
Kuna time iko zimetolewa, inakaa zilirudishwa. 'Cause sasa alikuwa anaambiwa atransfer earnings zake tu watoi wake, na hakuwa anataka. Unajua ilikuwa estranged. Alikuwa estranged mpaka tu watoi wake.
Yeah.
Oh.
Yeah. Hii raya ilikuwa garasa mbaya. Ilikuwa estranged tu watoi wake. So saa hizi sasa juu uko jela, at least wacha watoto wakule jo. Yeah, naweza taka kuanga sina Spotify, ningeangalia monthly listeners. Nani kuna Spotify? Angalia monthly listeners wa R. Kelly jo. Naweza taka kujua 'cause at least
Lakini ngoma zake waga kama classic you guy.
yeah.
Ngoma zake waga ni mambo mbaya you guy.
Yeah.
Hizo jo nikiwa ndio nilikuwa nakwambia YouTube muzisikiza.
Na alifungwa 30 ama 50 years. R. Kelly alifungwa kwa
R. Kelly, siko sure.
You guy ni 60, si 60 years.
30, eh? Yeah.
Where is this thing?
R.
R.
Hey, R.
Kelly.
Kelly.
Kelly vile mtu wake you guy. Kwanza ile taya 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 taya. You guy, again animaliza hiyo.
Alikuwa sentenced to 20 years in prison on child sexual federal nini.
Oh, 20 years.
Aya, kwanza ni this year ndio ilikuwa nini? Ilikuwa stamped, eh? Yeah, jo.
Yeah, how come msee kana get 4.7 million monthly listeners, yeah, on Spotify.
Monthly listeners. Okay, that's not bad. Yeah. Ni 2022 alikuwa sentenced to 30 years. 30 years in prison jo.
Alafu nani?
Una affect generational wealth.
Wikipedia jo. Wikipedia ichelewangu hicho. Ukitype R. Kelly, sijui Robert Sylvester Kelly, born, other names, whatever. Pied Piper. Umemsifu huku. Works, discography, children 3 awards, of course wameweka list, instruments.
So, hiyo ndio ubaya. So, unacheki hizo majina kaa Pied Piper ndo
Pied Piper.
Alafu
angeachana nazo, cause
you guy
Yeah.
ukigo through the history of Pied Piper, it
ukiteremka hivyo
Eh.
wasn't like
criminal information.
Yeah.
Alafu criminal status, imprisoned. Alafu criminal charge, racketeering, sexual exploitation of a child, bribery, coercion, sex trafficking.
Na hiyo story ya sex
But hiyo
You guys amezi
trafficking states inakuwaga
ukionaga hiyo
penalty. Alafu penalty 31 years imprisonment. Hey, you guys, Wikipedia.
kitu waga mbaya na racketeering ni vile nilikuwa nasema, juu try kumagine umetoka Kenya jo, si ndio?
Yeah.
Ushaenda ukaandikwa kazi na Diddy. Alafu wewe haudinyagi mtu na udinywe. We kazi yako huwaga tu kureplenish supply ya baby oil.
Baby oil.
Hiyo jo ni racketeering jo.
Hiyo ni racketeering hiyo guy.
'Cause kama sema ulipatiana tu baby oil hivi, alafu Meek Mill akasikia kapiga nduru.
Ah. Ah.
Hiyo ni racketeering.
Eish. You guy jo.
Wewe ndio ulisaidia
Yeah.
Wanafunga mpaka mahoka you guy.
kunini?
Juu hata
Ulisaidia kucommission a crime.
Ndio.
Si kama umeandikwa, umekuwa
yeah.
Oh, kama imeandikwa job.
Ulisaidia
employed na
Oh.
dhulma ya Meek Mill.
Eh.
yeah, ulisaidia dhulma jo.
Eh.
Yeah. 'Cause hata hiyo ya trafficking, I think uki dig deeper into it, it's not the trafficking we think of, like bringing bitches from other countries in containers.
Mm. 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 Ah. Ah.
Ni ile kulipia dem across state lines.
Mm.
Yeah.
Oh.
Nikaa kulipia
I think yeah.
Akuje kwako ama?
amwende out, tuseme mnaishi state fulani, but sa umelipa kadem na mkaenda state ingine.
Ah. Ah.
Oh.
Oh.
Hiyo ni
I think ni kama hapa hivi there's a
Ni sex trafficking.
hiyo ni, yeah.
high, kuna
Yeah.
I think so, yeah.
Eh.
politician very prominent hapa
We are not experts. You can do the Google.
Mm?
ako na hoteli.
Yeah.
Yeah.
Si mnajua allegedly kuna politician very prominent kwa hii nchi, kuna hoteli sasa ye
Yeah, hiyo leta gatu.
yuletewa madem na msee fulani kuwa exploit you guy.
Yeah,
So kama umetoka
I think niyo design hiyo ni hiyo sex
hiyo yote, hiyo ni crime.
traffic, yeah.
trafficking.
Na hizo ndio vitu musemaga usijizoeshe ukiwa Kenya.
Ukitoka
Kuzitajizoesha ujinga kaa hiyo, alafu kitu inaweza happen, uend up umemove to country ka States, eh? Uendelee ujinga ujipate jela. At least kama una plan kwenda Norway, unaweza enda na hiyo ujinga. Lakini jo States mi nasemaga jo ile place ningekuwa na immigrate na hata nageuka jo niko napenda Yesu Kristo na niko pale nafuata sheria, kwa ile country out after two reason ya kupeleka jela. Kuna vitu mob zile, yeah, hauwezi enda jela, zinakuwaga private jo.
It's a billion dollar business, man.
Na raya zinakaga chini ziko hii mwezi hatujakuwa na profit, watu wamekuwa kifanya okay hii
Mm.
We need more color.
kutema, yeah, like kutema like ile country ile ni biashara.
Eh.
Biashara.
So si country ya kuvunja sheria. That's why msekawa Diddy nashindwa like uko States budo unadu hizi crimes, like raya zijipendi jo.
Mm.
'Cause ile place, yes, your wealth can protect you, but to a certain level. Kuna ile level hata we si Elon Musk. Unajua kina Elon Musk ni raya zinaweza jo hata hii deni ya US jo, acha tuchukue hivi ndio hii story, we si your level.
Yeah.
So hii raya inaenda kushangaa jo, alafu uko na hiyo do yote, alafu unaenda kulala pahali kuna msee kudinya kwa rasa.
Inaitwa Hell on Fire. Mm. Hell on Fire.
Kuna msee kwanza top
Hiyo jela. Inaitwa Hell on Fire.
Yeah.
Eh.
bank.
Nini yo?
Hiyo jela amewekwa hiyo.
Hiyo jela iko ya Brooklyn hapo hiyo.
Eh.
Yeah.
Yeah, it's called something.
Guy.
It's
You guy unajua niliona kwa CNN hapo nje jo kuna machokosh jo. Wamedoze tu nikawa wako juu ya madawa.
yeah.
Ukiona jela iko area kaa hiyo you guy. Ah, hapo ni serious.
I don't know what to Google to get the name of that correction facility ya Brooklyn.
Yeah. Okay.
Analia huko ndani. Analia mbaya.
'Cause hapa nacheki ni inside Diddy
Anamwambia you ain't
Hmm?
Combs Hell on Earth, Brooklyn jail.
no way.
Oh, Hell on Earth. Eh, Hell on Earth.
Brooklyn jail that once held R.
Si Hell on Fire.
Kelly, Ghislaine Maxwell.
Hata ule kale
Oh, Ghislaine Maxwell. So iko na both female and yeah.
Yes. Yeah.
Okay,
But
Rikers zilifungwa.
jela.
yeah.
I think Rikers
Rika zilifungwa.
I think Rikers ilitingaga
zilifungwa.
Yeah.
tu.
Why you gonna Rika zana?
Ah, hiyo ni ya warasi.
'Cause Attica ndio ilifungwa, 'cause Attica pia ilifungwa. Like the niggas up in Attica.
Mm.
Yeah.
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 Yeah. Niggas zili
Alcatraz.
Simta.
riot like 1972.
Mm.
Niggas in Attica zili riot.
Na Alcatraz.
Ziliriot.
Ilikuwa like iko nene tu.
Mm.
Eh?
Alcatraz.
Alcatraz pia I think ilitinga.
Ah.
Ilitingwa.
Nikaa hizo. Unajua jela za States.
Yeah. Kuna zile
Korada na hizi place.
Na niko rada nazo mzee.
Unajua Cheki Kenya, ingekuwa ka states, place kama akina Garissa, place dry hivyo ndio jela ingekuwa.
Eh.
Moyale you guy.
So place hii karibu na watu wa kawaida.
Mm.
So ni place ukihepa unaonekana tu vizuri. Tandika matako yake.
Kama hii ya Manyani you guy.
Tandika yeye moja kwa inafaa kama Manyani iko the right place.
Manyani. Manyani iko middle of nowhere jo.
Mm.
Yeah, hiyo iko the right place.
Manyani nasikia ilitengenezwa na walami jo. Wako wanacheka na raya. Alafu hiyo time nilikuwa napigwa na anko simu jo. Ilikuwa area karibu mahali ma lion, cheetah, nini zilikuwa hapo Tsavo.
Iko Tsavo, iko in the heart of Tsavo.
Na hapo ndani jo. Si huko mahali ati warthog ziko, ati mahali unaweza toka teke, si. Mahali you guy jo. Hata lions zilikuwa zinategea tu raya because nilikuwa nasikia haikuwaga na fence.
Oh.
Nilikuwa nikiraya.
Yeah.
Hiyo Manyani.
Mmetulia tu kwa fence tu, mmetulia tu kwa cell, unaona tu lion inapita hapo kwa dirisha.
Hizo ni za ovyo.
Nilikuwa naambiwa hivyo na mwankule, unajua alikuwa anajichocha ati alipigania independence, sasa lazima ningemsikiza.
Oh, so ati aliserve time up.
Alikuwa anatutolea zile za mnajua nini? Tulipigana na mbeberu. Mimi nasikiza. Si tunasikiza tu. Alikuwa anatutolea hizo, nilipelekwa Manyani.
Mm.
So alikuwa anatuchapia ati haikuwaga na fence.
Yeah.
So mkiwa utu tu window tudogo tudogo twa cell.
Mm.
You guy mnaona tu fisi jo, inangojea msee aepe.
Alafu hiyo area temperatures will get close to 40. You guy.
So kuhepa ni hard.
Place is hot.
Nakwambia jela inafaa kuwa place kaa hizo.
We. Hey.
Alafu kwanza ile mimi make mistake mni make president jo. Teza jela huko hapo ni strictly for corruption jo. Hiyo design tu Rapture amesema siweki hata wall.
Mm.
Yeah.
Ni wanyama tu ndio wanawalinda jo. Kusema nikumbusha mche kile story nilishare na nyinyi ya kuna prison fulani waga imeprotectiwa na magis.
Mm.
Mlichekio?
Mm.
Geese jo zinakuwaga territorial jo.
Si nilikwambia ile
Mautiaji.
Yeah.
Na zinakuwaga na shingo.
si nilikwambia place nilishaipeleka keki jo.
Yeah,
Hey, Buddha.
Ukiambiwa your goose is cooked.
yeah.
Inamaanisha.
Yeah.
Alafu wenye compound hawasikii jo. Unajua ni ile unaambiwanga like surprise ni early in the morning. You guy ni kama aliondoa the previous night you guy.
Mm.
Alafu kanat kakawak jo. Hiyo raili dos.
Mm.
Mimi napigana na magesi huko nje.
Yeah, hizo waga.
Na shout. Na shout. Na wamenisaidieni.
Yeah.
Gate ni ile ya kujilock.
Ai, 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 ai.
Sasa unajua hizi staff walinipata niko juu ya zizi ya ng'ombe.
Yeah, 'cause sasa ni Brazil.
Mm.
So zinakuwaga on all sides.
Hizo vitu.
Mm.
So zimeachwa tu.
Mm.
'Cause ukitry kwenda zitaanza kukutandika, alafu sasa manini watasikia.
Na zinapiga kelele.
Alafu wako
Yeah.
Oh.
kuna sijui kama ni tu razor sharp nini teeth kwa beak.
Inakuwaga na nini, as in bibiki yake hapa mbele nikaa inakuwaga na kashindano.
Mm.
And then unajua iko na shingo refu, so inaweza fikia na lenga you guy.
Mm. Mm.
Ati nalinga ama mnatoshana hivi.
Au unajua
Inakuwaga inajiinuaga hivi, unaona.
sikiza, haikuji ikiwa moja, unajua mnanibamba timu zinakujaga zikiwa kibao jo.
Yeah.
Hii inauma mguu, hii ni rasa, hii ni unapiga nduru. Uko afadhali kamiti jo, unarudi ndani jo.
Mi waga nimeziingizia. Hizo ndio vitu zilifanyaga nikaogopa ocha kabisa. Najua sababu wasapere wanazipenda.
Oh, okay.
Kulikuwa na ocha, kulikuwa na I think sis wa mother auntie. Alikuwa na hizo na kuna zile nilikwambia zilinitoaga teke.
Yeah.
Kaka, hizo mataki.
Hizo taki, yeah.
Mm.
Niliona imejifurisha and then inapiga hii mabawa kwa mguu pap.
Yeah, zitaki ujinga.
Unajua sikuwa najua, nashindwa hii kitu ni nini. Kumbe kupiga mabawa ni zile za inajitayarisha kukuona wo. You guy jo. Wow, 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 wow. Alafu kuna raya jo.
Eh.
Alikuwa kuzo wangu jo Mushadha. Alinicheka jo you guy jo, unajua anazimezea na mimi.
Mm.
You guy mimi hatumezeani jo. Yeye amezifeed mpaka wamekuwa mabeshte.
Mm.
Mimi niko tu hapo.
Yeah.
Zilinitoa gasiaka. Hizo taki, siwezi cheza nazo. Nikiona tu anywhere, hata nikiona tu kwa road. Mwaga navuka tu ile side nyingine ya barabara.
Yeah, taki inaweza kuembarrass.
Unaambia sitaki uba,
Mm.
Yeah.
sitaki
Aya. You guy, hata kuna siku tulikuwa na mama na kuna siku tulikuwa na mama na watu hii.
Yeah, zinaweza kuembarrass.
sitaki no.
Mm.
Nikamwambia tu live. Tulikuwa tunatembea, siku tulikuwa tunatembea, siku kama ni Ruiru ama ni wapi. Nikamwambia tu tuvuke pande ile. Zile vitu zilikuwa zimekaa pale. Watu wao wanajaribu kunicheka, nikamwambia nyi chekeni lakini tuvuke pande hii sababu
Yeah.
Eh.
sikia.
Hakuna kitu mbaya. Alafu siku hizi akosagi raha na record jo.
Mm.
So naonekana pale jo, alafu mseka mimi nimepigiliaka ka Arsenal jazz, nimeandikwa Mwafrika nyuma jo.
Namba 7.
Hapo jo nimetoka hapo niko, alafu utapataga raya ziko like what should Diddy do when unatumika.
Umetoka saka.
Kikimbia. Ni aibu, ni aibu kabisa.
Run.
Zinakuwaga hizo birds manze. Hizo birds ni dangerous.
Yeah.
Mi hata ilifika mahali nikaona hizi birds hazikuwa zinafaa
Speaking of
You see domesticate.
kwa domestic.
Speaking ya historia hiyo hizo jela, kuna jela country fulani pia wametengeneza jela ya like ukienda hapo sasa hakuna kutoka, hakuna, unacheki vile jela unaweza sijui parole nini. Kuna country imejenga jela za ma criminals wale sugu.
Oh, okay.
Kishaingia huko the worst, hakuna kutoka, ni hiyo ndio life yako.
Hakuna kutoka.
Na hakuna kitu mnafanya huko hivyo, mko in boxers, amvai ni wale wase walikuwa macartels, I think ni macartels.
Oh.
Oh, nilicheki iko Russia.
Yani hizi country ulichekiwa
Iko Russia.
Iko Russia. Alafu iko middle of kwa ice. Kwa katikati ya ice.
Nilicheki.
wase wavai nguo maze.
And then amfai kutembea kama mnaangalia mbele. Mnatembea kama mmeangalia down. Hata ma prison warder. Hujui wanakaaje. Na nilicheki hiyo jela. Ilikuwa ni serious mazee.
Ati ukiingia huko hivyo, yani ujue tu ndio hivyo. Hakuna appeal, hakuna nini. Once umeingia hapo ujue that's it, that's
Ni ya mafioso wa Russia wale
Hapo
it.
ujichocha.
kitu wagafani ni Russia ni part of Europe ni si part of Europe. Because Europe ni inakuwaga human rights. Unajua
Yeah, Russia hataki kujua.
Kuna time ingia na yeah.
like wanakuwaga watu wa kurehabilitate. Unajua hivyo? Like Europe jela waga ya kurehabilitate.
Rehabilitate, yeah.
That's why unapataga place ka Norway jela ina wall jo. Unajua hivyo? Uzaishia tu, unaweza tumia kompyuta yako, but wana expect wamekurehabilitate design hautahepa.
Oh.
So uko tu hapo unapiga maraundi, unaingia online, unaingia pale, unacheki game, uko like unaishi.
Unacheki game.
Ai.
Alafu afterwards, yeah,
You guys, ziko hivyo jela za huko?
Yeah.
alafu afterwards ukishamaliza, like kuna time nini, alafu kitu fani ni kama una rehabilitate watu crime haihapenigi.
Ai.
So kuna time Belgium na Netherlands ili come together kushare prisoners kuza kukuwa na watu jela.
Hakukuwa na watu jela, yeah.
Like kila mtu anafuata sheria.
Oh.
But hizi zetu kuzwase wa assume punishment kufanyaga wase wa commit crime ni the other way round.
Yeah, 'cause unapeleka kamsee kako innocent huko ndani, kakirudi, I have nothing to lose.
Like inakuwaga
Kani ilikuwa innocent,
Yeah.
yeah.
nikirudi zile vitu nimefanyiwa huko ndani, I have nothing to lose.
Hat
Unakuja kao we ni animal.
Ai, Norway jo. Imenishtua jo, unaweza enda huko hivyo.
you guys sasa ngoja mnachiki yule Jack anajua iko jela.
Ako Netherlands.
Yeah, cause alidunga mtu kisu.
Juu ile nini yake ya stabbing.
Alidunga mtu kisu ya.
Raia kitoka itatoa ngoma zingine mbaya. Kuna pain. Mara ya kwanza alikuwa jela ya Jamaica.
Ai.
Alitoka na uchungu.
You guys alitoka na uchungu behind this prison.
Uta notice ira yeye itatoka na ngoma zingine itakuwa wewe nyamaza. Hakuna uchungu hapo. Jela kama ile jo. Ucheki na vile Buju alitokaga jela ya States. Ulicheki jo? Like ako anacheka jo. Kwa perform pale like spirits.
Ana enchant jo.
I saw what should not be seen. Unajua ni pale natokaga uko like, hey, niko sure hata Buju wa mkaga asubuhi uko like anaangalia.
Lakini kama ni Buju unaweza rudi steto.
Oh.
Asharudi.
Sasa amerudi.
Na nasema cause nicheki kwa hii
Amerudi.
Naweza rudi lakini this time nitakuwa na mse wa Instagram.
huko.
Jo, yuko na mimi na kamera full time. Kwanza States vile kamera ziibiwagwi. Unajua phone haziibiwi. Full time everything nafanya jo ndio ni hey, time ya niko evidence I was here. Hey, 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 hey.
Na Buju waga na shida na huu msee mwingine alitoka jela juzi.
Na siwezi hata smoke weed nikiwa huko.
Vibes.
Vibes.
Anaga shida naye. Hata juzi nimesikia Vibes anamsifu mbaya.
Yeah. Oh, juu kuna time alimnyang'anya mic wakiwa on stage.
Like, I think ni wakiwa wadogo.
Oh, hiyo ni kitambo kabla hizi story zote.
Yeah, kitambo ya.
Kitambo kabisa.
Kitambo ya.
Because
I think saizi after kile walipitia pamoja.
Vibes hata yeye pia ametulia you guy. Hata mama ni mlami you guy. Sema hataki story za mademu wa JA. Hata niliona video ingine mademu wa JA wanasema achague mmoja wao amewalenga, akasema zijo. Kitu amejionea you guy. Hataki story na raya yote.
Yeah, hizo jela za blacks.
Spe nani Rao nasikia alikuwa Manyani, eh?
Washaingia manyani?
Ya huko.
Yeah.
Monkey business.
I think Ruto mtolea tu kapicha kama Manyani.
PTSD.
Nashangaa kwa nini ako quick na handshake you guy.
Yeah, jo. Like watu hucheza. Like mi kitu moja ile musemaga after the infamous speech nilihavigi na anko yangu, kuna watu siwezi bonga shit juu yao.
Yeah.
Moja inakwago Raila, ikikam to history wasemaga I'm braver than. Wewe si braver than hii Raya. Wewe si braver than Koigi. Ya Koigi waga serious cause Koigi anasemaga Kenyatta akidedi alikuwa jela. Kenyatta alikuwa amemseti jela. Alafu kwa hapo, tukile Raila ujichochaga online, we are braver than, you are not braver than she, we nyamaza, unacheza.
Yeah.
Kuna watu
Yarao si alivunjwa mpaka hiyo macho yake.
Yeah.
Hiyo macho ya left hiyo.
Ex kuna ule tulikuwa na huu buda anaitwa Watenge.
Kwa Tenge.
Tuambia jua ati Raila ambiaga jo Raila jo ati back like a dog.
Akashindwa, alimseti buti ya macho.
Mm.
Karibu hiyo tear duct
Mm.
Mm.
ikabaki imeharibika.
Mm.
So
Nasikiaga alionwa huo mbaya.
Imagine. From Nyayo to Manyani.
Oh, budak.
Mm.
Yeah.
Hey.
Serious, nilikuwa kuna raya fulani ilikuwa napigia hiyo story.
Some serious shit.
Natuambia biashara ya kulala kwa maji. Mm. You guy mmesimama and then maji inafika.
Yeah. Inaanza kurise.
Easy, inafika tu hapa. So ukajaribu kusinzia, unakunywa glasi moja tena unarudisha rada.
Yeah, alafu bado unajua unakojoa hapo na unashonde hapo.
Hiyo maji ni chafu mbaya.
Si hata kuna nini, kuna buda mwingine pia nili interview higi, alikuwa Air Force, alikuwa anaitwa Hesbon.
Mm. Mm.
Hesbon sana kuaga masai za Norway jo.
Mm.
Soft life huko.
Mm.
Kwa sema the same thing, like hiyo hata hiyo kutransportiwa, like mnatransportiwa from inaitwa nini, like Naivasha, Kamiti, unajua mnapigishwa hizo.
Mm.
Ilikuwa ni serious. Na kosa alikuwa sema ati Naivasha ilikuwa mambo bad.
Mm.
Yeah, jo ayo wasa wamekapitia. So subonga tu shit juu tuko free, alafu watu wanafikiria ati oh, I do this azizi, I'd never snitch.
Wamekapitia. Mm. Akina Rao nao walikapitia kusema kweli.
Alafu hii shit I'd never snitch, you guy
Mm.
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 mwambiaga je mi tusiwahi kuwa ati tuanzishe crime ati si wanne
Mm. Mm.
You get. Kwanza hiyo story ya
tuanzishe crime si wanne, you guy ukisikia tumepelekwa rooms different, usikie one of you is talking, ajueni tu ni mimi.
has been released.
Musemaga I have no fiber of thug in me.
Eh.
The closest to thug ni that rap shit muskiza inaishiaga ikizima
You get.
Mm.
Mkenya mzalendo.
Kitu inanibamba na hiyo maji ni hiyo nasema walikuwa naeka ikiwa unajua ukishonde, you don't know where it goes, you can.
You guys nothing. Yeah.
Mm.
Unakona tu kamefloat.
Ukiwa unashonde alafu unaona kamekuja.
Yeah.
Jo.
Umeachilia ka float aje.
Hakuna raia ilikuwa inahojiwa na ilikuwa na machungu you guy.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa hizi ni ma expose zilikuwa zinafanywa kitambo.
Mm.
Siku za nini nini, Tom Mboya vile walifanyiwa. Hiyo raia ilikuwa inasema nini, torture chambers jo.
Mm.
Inasema tulikuwa hatulali 48 hours ufungi macho. Ukiteleza uanguke you guy, unaikunywa unarudi.
Yeah.
Yeah. Ilikuwa yani
Walikuwa na teswa manzi. Alikuwa anasema walikuwa na teswa mpaka ilifika mahali sasa ukiachiliwa unaambiwa utataja tena Moi, unasema sitajaribu
Mm.
Mm.
hata nikisikia Moi anatajwa mahali.
Yeah.
Because walikuwa na ukisare hizo ma activism.
Ndio musemaga history si wamwaga kuna life after death.
Unachorewa tu.
Try kuimagine wase kama hao udedi afu ende upate Moi heaven.
Kutana. Mm.
Ah, you guys.
Hey, you guy ni war.
Naweza chapa Yesu ngumi hata.
You guy ni war.
Yeah, wapata jo Moi iko hapo, not just in heaven, with his glass of milk and honey.
You guy.
Alafu anakuuliza Gideon anaendelea aje?
Ah, you guys iko sini jo.
Anakuuliza ile habari nilisikia mtoto wangu. You guys, hapo, unajua hapo tunaanza tu maandamano straight.
Yeah, jo.
Hapo tunashikana.
Heaven.
Maandamano heaven.
You guys tunashikana raya za kawaida. Tunataka shetani. Juu shetani labda ana za ovyo.
Mm.
Yeah, ikozenza kwa za ovyo. Alafu talking of Moi, kulikuwa na historia ya former president Daniel Moi's grandson Collins Kibet jailed for 7 days for disobeying court order to support his children.
Mm.
Alafu kuna picha hii raya, alafu naangalia hii raya hainikalii iko na do. Moi inasemekana do alikuwa ameficha Brito, si ndio?
Mm. Mm.
Ila ameficha ilikuwa more than 1 billion pounds.
Mm.
1 billion pounds ni 160 billion Kenyan shillings.
Mm.
How does Moi's grandson look like this?
Oh. Mm.
Alafu Moi's son Gideon looks, cause Gideon kababi, ira yeye kai babi.
Mm. Mm.
Cause unajua the more generations inaenda chini, the more unafaa kwa babi.
Mtoto wa Gideon kweli huyu?
Chekigi grandkids wa ya Kibaki, ushaona?
Mm.
Ni mabank.
Mm. Mm.
Ira yeye na katagro.
Okay, anaitwa nani huyo mzee?
Collins Kibet.
Unaweza Google tena?
Yeah.
Yeah, hapo ni sa kamechapa.
Yeah. Ni soft life mbaya.
There's before and after. There's before and after.
Ni raya.
I think there's a before and after.
Hey, cause okay, wacha nimtafute.
Oh, so there's some bit of doctari in him, eh?
Lakini unajua pia hiyo familia kuna
Yeah.
I think
watoi.
wale walikuwa soft life alafu sasa wakaharibu nini zao, wakaharibu maybe
Kuna watoi wale wako wa soft life.
Kiti.
investment zao na wakaambiwa
Investment zao.
160 billion naharibuaje sasa?
sasa sijui.
160 billion ni do, time imedos inatengeneza do mob kushinda. Unajua ile tu time imelala jo.
Na inapata kamilioni na kachukua inapata, eh?
Ikiamka ndio inaweza umia. Yeah.
Naweza pata hii ni ile raia maybe iliharibu vitu mtaani mpaka ikaambiwa wewe kaa kando. So sasa ikaanza ku go through your thug road.
Nafikiria hivyo.
Yeah.
Because I think I'd seen some before and after pictures of him. He wasn't looking like, he wasn't looking, yeah.
Yenyewe kuna moja ile naka akai thagrock hivi. But still kile nashindwa ni kuzi ni blood money, eh?
Huyu ni
Hizi raia hata zisijitetee. Akina Gideon wanafaa kujua whatever they own ni blood money. So hii blood money, if you can't keep it like in the family and make sure everyone is set, ni upuzi. Then it was not worth it. Ase wote tumetoka kubonga juu yao walikuwa wameingizwa kwa maji. Walikuwa wanaingizwa so that your grandfather could have all that money.
Even tulikuwa, yeah, I think tulisha hang out na ka grandson kake kamoja.
Yeah.
Yes.
Mi memory yangu agamba.
Yeah, I think okay, hata yangu sasa inaenda kuwa mbaya cause jina ndio sikumbuki. But kuna chali fulani mazee alikuwa amenoki njaro za sijui Mwafrika za sijui nini. Tukaenda mpaka kwake Lavi, kuna kimansion fulani Lavington.
I think nakumbuka kitu kaa hiyo.
Unakumbuka huo msee? Yeah, saizi anadu farming.
Ngira hii natuangalia nikaa kulikuwa na baby oil.
No,
You guys, Rico charges, you guys.
Hakukuwa na baby oil.
huo msee alikuwa yani walikuwa
Hakukuwa na baby oil. Hey!
ni wale wase wa mushadha, but wako na do ile, si grandson wa Moi. Wako na do ile design mbaya. So anataka tu hang around cool guys.
I think nakumbuka kitu kaa hiyo.
Cool guys.
For that. Yani anataka tu kuambia mabeste wake, I know this guy, I know this guy.
Oh shit. I think nakumbuka kitu kaa hiyo.
Alimpigia simu like when, like about 5 years ago. Kanisho siku hizi anadu farming LD. Anashow ako na palace
Oh.
Oh.
LD. Mkijisikia kujeni LD.
Yeah, oh, okay.
Sa jina ndio sikumbukangi, because nikikumbuka jina ndio naweza enda through my contact ni find out what his name was.
Ah.
Oh, okay. Sinini, but
Ninja ilikuwa punk, magari inaendesha ni za ajabu. Hao ile hao tulienda kwa hiyo bashi yake. Shit.
But sasa tujiulize, ukiwa wewe ni grandkid wa Moi na unapitia tagro kila emekata kukushughulikia, mi naweza kuona za ovyo jo. Naweza tokea tu ile siku moja jo, Gideon niko na press conference, mi natokea tu hapo jo, tokea tu na bag, niko like, naweza ishi hivi kweli? Unasema utabadilisha nchi na hujabadilisha familia.
You guy unaweza tolewa mbio jo.
Nibadilishe.
Wadosi hawapendi hizo. You guy, wacha nikwambie, unaona mpaka kwa hizi family gatherings. Zile si family kama hii. Zetu tu za kiraya, zile nyinyi wote mmesota. Ile raha na kunywaga unasikia huyo asiwekwe karibu. Asiwekwe karibu na mahali soda na makali ziko because anakunywa sana. So imagine watu wako na do hivi. Niko sure washapatia mpaka mabodyguard picha ya hii raya. Wakaambiwa akikaribia tu Baringo piga simu.
Akipanda mat.
Hapo Kabarak.
You guy akipanda mat you.
Baringo North.
Hapo Kabarak you guy. Hapo Kabarak ndio area hiyo raya. Akionekana hapo Kabarak. So niko sure ilifika mahali mpaka kufight hizo family wa ngumu sana. Wanakuwa za ovyo mbaya.
Yeah. 'Cause mimi sisemi hata kuwa fight, nasema tu ile doka hii haifai kuinaisha. Unajua hii ni do ingine ile ni crazy.
Infinite.
Ni kaa the same thing like wewe unataka kuniambia juu at some point tucheki joka mtoi ka Nick Ruto jo kanadai ka grandkid kana dai tagro. Itakuwa zile za z.
Ati nikadonda fulani.
Yeah, jo itakuwa z bana. Unajua kile babako alitupitisha.
Tuli reject.
Tulireject.
Unajua au ni sasa wale nini, mabuda wale wazee kabisa watakuwa ni wale walikuwa tao tarehe 25.
Yeah.
So watakuwa wanamtolea hizo.
Alafu I think tukimalizia this hour, acha tubonge jo story jo. CS Mutua amesema my target is to export 10,000 Kenyan workers every week. So ira ya apart from kusema hivyo, so unajua Ruto na kina Mutua washa agree they can never create jobs hapa Kenya. And 'cause kitu fani ni wasome kwa kishare ni nini vile sikusave hizo videos. But back in the days Ruto akicampaign alikuwa anaambia Kibaki, unasemaje umecreate ya mama mboga kazi? Hizo si kazi za kucreate ya wasee, create ya wasee jobs zingine. Ye mwenyewe akaenda pakiwa mtu wa mama mboga, si ndio? But sasa hii gava yake imeamua kutu export. So mtu after kusema hivyo alisema we are developing a model house in Mombasa and later Nairobi that replicates an Arabic home, ensuring our domestic workers are well prepared for employment in countries like Saudi Arabia. Nasikia hiyo ujinga.
So that's what we should be aiming for, kwa domestic workers.
Yes. So hiyo ndio kitu atakuwa tukidu. So utakuwa ukipelekwa kwa kahao. So the only thing kahao katakosa ni racism na violence. Because ukienda pale kwa ground kuna racism, kuna dehumanization. Kuna image fulani sijaisahau ili happen I think last year. Ile Dem Black alikuwa fifth floor alafu akaachiliwa. Mnakumbuka?
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa uchungu, ilikuwa Saudia, si ndio?
Alafu unaniambia ama fala hawezi do job. Unajua kitu nikatiaga ni Mutua hii job anafanya, I can do a better job. Mi hata Ruto mwambega watu live, Ruto naweza do a better job.
'Cause all you need to do ni kukopia kina China. China imekupatia, usianze mambo ya Singapore, angalia China.
The blueprint. Mm.
1985 China ilikuwa ni thug rock.
Mm.
Kuna kabuda kakaendaga States, sijui jina yake ni nani, aliendaga States.
Mm.
Buda vile alirudi alisema hii ni ujinga jo, tunaenda kukopi hizi raya.
Mm.
Wakazikopi mpaka wakakam wakazipita. Hata before tuanze show nilikuwa naambia vile China saa hizi OLED technology ni South Korean.
Mm.
China inapita South Korea.
South Korea.
Na ni juu ya gava. Because gava ya China alisemaga sisi mnataka hii TV nini, hatua tax. Nyi competini tu na mavala, si hatua tax.
Mm. Mm.
Hapa kwetu hatutaki kutax Adani, but we try kuanzisha kampuni hapo yako ya kuemploy wase,
Mm.
Wanataka sijui 30% pia kwa
utataxiwa.
Mm.
share zako.
Yeah.
Ile raya wakiona ni like a profit, ni promising whatever company.
Mm.
Which hatuna nini Ministry of Trade and Industries.
Si hapo ndio tumepatia era ya foreskin.
Hii part ya industries.
Tuko tumepatia era ya foreskin. Na hata ile time tuliipatia huko nje, foreskin zinatumika kutengeneza baby oil. Ile inaweza end up kwa hao ya P Diddy. Hii fala ikufikiria ati Kisumu there is raw material. Tuko tumepatia nani hii job? Anaitwa nani? Moses Kuria.
Hey.
Moses Kuria tu.
Yeah, mimi naweza enda tu nibonge na wajaka. Niko unajua hii ngozi ikusaidi, lakini ile tagro kunapitia. Tupatie tu tuuze. Hii guy tunaiuza tu.
Because the fact that tuna export labor, you guy, apart,
Ay, eh?
Yeah, and it's not that, we would be happy if you're telling us you're exporting some people and Silicon Valley or some shit like that.
we're not even being innovative, Joe. Unajua?
Ile wanaweza rudi hapo na some come back and create now
Yeah, so that they may come back.
Yes.
a better care.
Nani ni country gani ilifanya?
So unataka mtu
Ni Chinese. Ilituma sijui wase nchi gani, and then mstudy, and then
Ni China bado, eh.
Yeah, ni China.
murudi.
Mm. Ah, ni China.
murudi.
Yeah.
Tengeza.
China wako na blueprint ya kila kitu.
Hawa wanatengeza mabeast, you guy, tunatengeza mambochi. Which is sad.
Muchekaga sana nikiona watu wakicriticize China jo.
Really sad.
Because like everything ni made in China. Jo mpaka matime ushindagua like hizi countries zingine hutengeneza nini? Ushikaga chini ukajiuliza tu. Because ukienda tu keja yako, vitu tu ziko made in China mpaka unashindwa ai.
And this is the funny thing, like I think sasa upige mahesabu maybe 30 years back. Maybe 30 years back, right?
Yeah.
Kila kitu ilikuwa ni Taiwan.
Yeah. Oh, made in
Haikukuwa China.
Yeah.
Taiwan.
Everything was in Taiwan.
Mm.
Taiwan, Taiwan, Taiwan. Then ikaswitch ikaenda Mexico.
Yeah.
Sijui some things in India.
Mm.
Then watu walikuwa wanasema, oh, wanataka zile made in UK, sijui.
Mm. Mm. Mm.
As soon as China iliingia, mlianza kuwa enjoy ya counterfeit for like 3-4 years.
Ikabaki ni hivyo.
Wakakama wakapita.
Sahi if it's not made in China, you probably don't want it.
Tuliwaenjoy, hata mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wao.
Yeah. Huko ni vitu oriji, vitu alafu ni kila kitu from technology to kiti.
Yeah. Mm. Mm.
Unajua kitu nakalia made in China.
Yeah.
Hii kiti siwezi kuwa surprise jo ni made in China, unajua.
Mm.
Alafu kitu fani ni made in China ni quality kushinda hii kiti akina zako amekalia ni made in Kenya.
Mm.
After one week ilibidi kuirepair.
Mm. Mm.
Hii ya China hatujai repair. Ushaona tukirepair hii shit?
Zizi.
Zizi.
Unacheki. So lazima uangalie hiyo level. Hizi phone tunatumia made in China, designed in the US, inakuwa kaza vizuri, designed in California but made wapi?
Mm. Mm.
Ni tu chinku tuko pale tuko
Mm.
Mm.
kamechomelewa pale. Sisi tuko hapa, kuna wase wanaweza do jobs lakini tunataka waende wakuwe mambochi.
Mm. Mambocha.
Bala hata tupatie Samsung, tuambie ni aje Samsung, kujeni jo mfungue hii kitu hapa.
Mm.
Kujeni mfungue na tusiwapatie tax, wasilipe tax. Unajua ni kitu moja unibambaga na mafala. Ziko wasilipe tax kwa nini? Because hatujaitengeneza phone Kenya.
Because they are going to, yeah.
They are not creating any competition.
Mm.
Yeah.
Unajua they are creating jobs and opportunities.
Mm.
Tuwapatie tax reprieve. Ulicheki hiyo design ya Tesla in Texas.
Mm.
Yeah, waliamua tu kujeni jo.
Mm.
Kujeni jo.
Kujeni mjibambe.
Because it's not like forever. Watu pewa goals.
Yeah.
Unapewa hata time, like okay, after 15 years, in 10 years, then you start paying taxes.
In 10 years.
But for now,
Yeah. I mean, wapatia jo 30 years.
kujeni hata 30.
Mm.
Yeah, jo.
Because mali tuko maze, we need to catch up.
Bye.
Hiyo ndo tu shit, we need to fucking catch up.
Ay, tuko
Yeah.
Tuko nyuma.
nyuma jo.
Hapo unajua kwa maybe Kenya ndio country ita reduce bei ya OLED jo. Kwa sababu ni cheap labor. Hapo unajua uzuri wa cheap labor ya Africa ni unapata waseka sisi tuko kwa nini tunafanya podcast? Tuende tu pale kwa factory. Like ikikuwa like minimum wage
Yeah, itakuwa fiti.
Mm.
Yeah.
Mm.
ya US ama minimum wage ya itakuwa some crazy shit but
Mm. Itakuwa kitu ya ajabu, unatengeneza OLED for 2 years then unaacha job, uko na blueprint, unaweza jitengenezea holiday mtaani.
Yeah. Yeah, ile design ya China.
Ka bootleg fulani.
Because China inakuwaga like ni kukopi tu.
Unatafuta tu unaanza tu kutafuta sasa tu boards.
But ama mafala nataka tukue mamboch.
Kwa mamboch, tukadidisha huko.
Alafu mse every time yo bonga mu notice kwa nini jo Lilian alimwacha jo.
Sababu ya idea kaa hizo you guy.
Yeah.
Ni idea kaa hizo. Labda hata alimtolea hizo. Lilian, unaona Saudi Arabia inakaa aje? Lilian akasema afadhali Dandora.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.